Kiafrika si halali wala si mambo na uhalali. Yani haifai haswa mwanamke ku okay, ni kitu inatendeka of course, na I should think inatendeka haswa sana kwa sababu hao wanawake au madada zetu wamekuwa wengi.
Ni mwanaume ndiye anatakana make the first move, si mwanamke. That's not the African way, kwa sababu you will be forcing him. After all, yeye ndiye anakuchukua aishi na wewe, si wewe ndio unamchukua. Sasa ni kama kumlazimisha, anaweza kubali alafu after some time aseme ulimlazimisha.
Kuna wanaume wengine hata kumwambia yule mwanadada anakutaka yashindwa, na yamtaka, ili hali yule mwanadada naye yamtaka yule mwanamume. Sasa mkiangalia na angalia na hivi mpaka mwisho yule ambaye atamwambia mwenzake amwambie na mapema. Kama yule dada atamwambia yule mwanamume, basi atajisikia kweli sasa hapa nimeibuka mshindi.
Na mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi? Wapo tunauliza ni sawa kwa mwanamke kumtongoza mwanamume? Nambari ya arafa kama unavyoona ni 2442. Na hii leo katika studio kama ilivyo kawaida, siku ya Jumamosi, Bi Msafwari yuko studioni aweze kututoa taka masikioni kuhusiana na swala hili.
Kabisa.
Shikamoo mama.
Marhaba mwana.
Naam.
Kwa kweli hilo ni swala nzuri kabisa. Na yani mwanamke kumtongoza mwanamme, mimi kwa upande wangu sioni kwamba ikiwa vizuri mwanamke kumtongoza mwanamme. Ukimtongoza mwanamme, yule mwanamme atakuwa na maswali mengi sana. Na kawaida kutongozana na kuoana si kwamba mambo huwa yanakuwa sawa kila wakati. Wakati atakapokuharibika mambo yale, utakuta yule bwana akiona kwamba suli nitafuta mwenyewe, suli nitaka mwenyewe, na inategemea ni mahali wapi pale walipopatana ili huyu mwanamke akaweze kumtongoza yule mwanamme. Mimi langu nasema kwamba kumtongoza mwanamme kama ataka kutongoza, ni heri tu uwe na vitendo vizuri kwa mwanamme. Ukiwa una vitendo vizuri kwa mwanamme, mwanamme kama akikupenda atakuuliza mwenyewe, badala ya kusema kwamba sasa wewe utakuwa ni wa kuuliza. Haileti ule uzuri wa mtu kuolewa. Ni heri ukaweze kutongozwa na mwanamme. Ukiolewa mambo yatakuwa mazuri.
Wacha nikupe taswira fulani Bi Msafwari.
Ha.
Tuseme kwa mfano mimi sasa Kanze, nimepata kazi yangu, nimejiweka vizuri, unanielewa? Na pale pana kijana ama mwanaume ambaye mimi nimempenda, nimeona ya kwamba huyu ni mtu tukiweza kushirikiana pamoja na tukiweza kushikana pamoja tunaweza kujenga nyumba nzuri. Lakini sasa yeye anaona haya kunitongoza mimi ama kunieleza haswa nia yake. Pengine yuaona kwamba nina mahitaji mengi ama anaona kwamba yale majukumu hataweza kuyatosheleza. Lakini mimi kwenye upande ule mwingine niko radhi nipunguze mahitaji yangu kwa sababu nampenda. Kwa hivyo ni nini kitakachonizuia? Itaonekana ya kwamba ili aweze kunielewa itanibidi mimi nifanye nini?
Na wewe unampenda.
Na mimi nampenda, itabidi nimtongoze, nimueleze ya kwamba wajua ni hivi, tuende pale kwenye mkahawa tuongee, nitakuwa nimefanya kosa gani?
Sasa utakao Na huyo mwanamme majukumu yake si kama yako, ama kwa mfano kipato chake si kama chako.
Tupendane.
Nataka nikwambie hata kama ataka kuolewa hivi leo, ni afadhali sana tuangalie hii habari ya vipato, kwa sababu ndoa nyingi zavunjika kwa sababu mkishafika pale nyumbani ile dharau huanza. Mtu akasema kwamba ai, mapeni yangu mimi ni mengi kushinda yako, na ile dharau ikaingia. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba Kanze, msichana hutongozwa. Ni vizuri uache mpaka ukaweze kutongozwa. Ukitongozwa iko na uzuri wake.
Muda nao unaenda, muda nao wajua pia lazima nifikirie muda nao.
Najua waenda, lakini kwa kile hata tukiangalia katika Biblia, Adam ndio aliumbwa mwanzo, alafu akaja Hawa, kuonyesha kwamba Hawa hangeweza kusema ni Adam angeanza. Kwa hivyo mimi kwangu uzuri naona ni kwamba ni mwanamme aanze, na hata unapotongozwa utajisikia kwamba kuna mtu mahali ananipenda. Lakini sasa wewe uanze wewe mwenyewe, umwambie hata kipato chako kama ni kidogo, niko tayari. Wewe uone kwamba ukiingia ndani ya ile nyumba itakuwa ni kwamba sasa wewe ulimvutia kwa sababu ya kile kipato chako, lakini si mapenzi.
Mapenzi ni maelewano, Bi Msafwari. Mapenzi ni maelewano. Bora atakuwa amenielewa na mimi nitakuwa nimemuelewa. Maanake wakati huu tuko katika dunia ambayo inabadilika.
Nyingine.
Tunajiita digital sasa. Kwa hivyo sasa kwa wakati huu kila mtu ana uzani sawa.
Mpenzi.
Mimi naweza kumwambia baby I love you na yeye anaweza kuniambia na mimi nikampeleka kwenye mkahawa, sio?
Baby I love you. Nataka nikwambie kwamba ni kweli waweza mkasema hivi kulingana na vile mnavyoyachukulia kisasa. Lakini nataka nikwambie siri ya wanaume. Wanaume wana serikali sana. Mwanaume anaweza kukuona hivi na ukamwambia I love you na akakwambia yes I do. Na kumbe yuko kuna mtu mahali pembeni amemwacha yule, akasema yule ndio anaweza kuwa right kuwa mke wangu. Maana nataka nikwambie si watu wanaotongozwa ama wanayetongoza mtu akawa Atakwambia amekupenda kweli kwa sababu akuridhishe wewe, lakini pembeni mahali amejua pale, huyu si klasi ya kuitwa mwanamke, kuna klasi ya kuitwa. Manake ukienda kumwambia mtu nakupenda, nataka nikupeleke out, hata atakuwa akinwa chaweza tukamsakama, manake hajui ni kwa nini nimeambiwa kitu kama hichi, maana alitazamia kama mwanamume aweze kuuliza yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nasema ni kwamba kutongozwa ni kuzuri, mwanamke ukaweze kutongozwa. Hata ukienda pale nyumbani utakuwa una ule uzuri wa kwamba ulitongozwa na uko na yale maringo kidogo ya mwanamke ya kwamba ulitongozwa. Lakini ukitongoza utamringia na nini? Maanake kuna ile maringo ya kimwanamke ati ni mume wangu nikaweze kumringia, lakini wewe hukutongozwa, ulitongoza mwenyewe. Kwa hivyo mimi upande wangu naona ni vizuri kama mwanamke angengojea akatongozwa, japo watongozaji wanawake ni wengi kwa wakati huu, lakini mabwana nao ulizeni, je, atanitongoza huyu mwanamke, nitaanza vipi? Ni vizuri utongoze, tena utongoze sana, si kule kutongoza kwa day one ndio ashakuwa Mrs. Mpaka tuangalie family background iko namna gani. Na kuangalia family background si jambo la rahisi. Maanake kupenda tu si hivi hivi ukimbilie, kuna mambo ya kuangalia. Kwanza uangalie age, uangalie beauty, uangalie character, uangalie dignity, uangalie education, alafu uangalie family background. Hayo ndio mambo haswa takana mtu akaweze kuyatazama. Kwa hivyo nasema kwamba mwanamke si kwamba useme kwamba ukaweze kutongoza, wacha utongozwe. Ukitongozwa wewe mwanamke ukiolewa, kuna na maana yake na uzuri wake na utamu wake.
Utamu wake labda ni nini?
Utamu wake ni ile utakuwa umeheshimika, kwamba unajua ukitongoza alafu unajua hata utaanzaje kuambia watu katika kijiji twendeni tukaweke mahari, nilitongozwa mimi. Na kawaida wajua si lazima watu waende kaweke mahari. Kwa hivyo ukitongozwa utasema leo tunaenda kufunga mlango, mwezi ujao tunaenda kuweka mahari. Wewe usikie ikiwa tamtam, lakini ile kwamba alinitongoza yeye, si utambua una kasoro. Kwa hivyo uzuri wa kweli, najua kweli ni kisomo kinawasumbua sana, lakini hata kwa kisomo vipi, kisha mtu utongozwa, mtu akafungiwa mlango, mtu akawekewa mahari, mtu akaolewa.
Labda nisome jumbe moja hapa. Juma kutoka Mombasa anasema, Bi Msafwari, ndio ni sawa mke kumtongoza mume mradi kama hana nia mbaya. Hii ni karne nyingine, sio ni ubaya.
Basi hii karne nyingine ndio imewaletea shida zote. Twende ni kwa ile ile ya kwamba mwacha mila ni kwa hivyo tuende na ile ile yetu ya zamani. Hatuwezi kusema kwamba tutakwenda na haya sasa. Tumeletewa haya sasa yanatuletea shida. Twende kwa yale yale ya zamani kwamba kutongozwa ndio sawa. Mwanamke kutongozwa ni sawa.
Mwingine hapa kutoka kaunti ya Siaya, Jura Gabriel anasema, Bi Msafwari, mimi naona ni sawa, wanawake wengi wanakubaliana kwamba
Ni warongo, manake wanataka mambo ya bure bure hawa sasa wengi wanataka mambo ya ubwete. Lakini ni utongoze na ugaramike. Unajua yani wengi siku hizi, yani sijui nitumie msemo ya kwamba wanaume ni wachache. Ama wanaume ni wengi lakini waume ni wachache. Umeelewa vile ninavyozungumza? Wanaume wako wengi lakini waume ni wachache. Nikisema hivyo naimaanisha wale wa kudanganya ndio wako wengi, lakini wale wa kusema ukweli ni wachache. Kwa hivyo wale wanaotaka huko kutongozwa ni wale wasiotaka majukumu ya nyumbani, ni wale wanaotaka ya ubwete. Kwa hivyo kama ni mwanamume kamili kamili aliyetokota kaiva, atataka kutongoza, atataka kwenda kufunga mlango, ataweka mahari na atakwenda kufunga ndoa.
Sasa nisome harafa nyingine, anasema hapa, ingawa mapenzi ni kwa kila mtu, anasema Asha Abdalla kutoka Likoni. Ingawa mapenzi ni kwa kila mtu, lakini inapendekeza mume atongoze mwanamke, ndiyo heshima itakuwa kubwa kwa wote wawili.
Haswa kabisa. Tena hata ukaongezewa na mahari juu kwa sababu ya vile kwamba ulikuwa mvumilivu.
Mwingine hapa anasema ni vizuri sana mwanamke kutongoza mwanamume juu wanaume wameshindwa kutekeleza wajibu wao.
Nyao atakao ya ubwete.
Ni Susan huyu kutoka Kisumu.
Right ni mwanamke atongozwe na mwanamume, si mwanamume atongozwe na mwanamke.
Haya, kuna Hila hapa kutoka Dondori anasema, Bi Msafwari, naona ni sawa kulingana na hilo swali la kwamba mwanamke anaweza kumtongoza mwanaume. Pia yeye ni mwanadamu na ana haki ya kuchagua akitakacho.
Lakini katika ule uzuri wa mwanamke kujisikia kwamba ni mwanamke, kuna ile mwanamke kujisikia ni mwanamke, mtu ni vizuri atongozwe. Hapo unajisikia kama wewe ni, wajua hata wakati unapofunga ndoa si unaona vile mtu atakavyojisikia. Yani nilikazana mpaka nimeshinda.
Nilipigwa na jua, leo nimepata kivuli. Kwa hivyo ni vizuri kutongozwa mwanamke, si mwanamke utongoze.
Naam, kuna mwingine hapa anasema Bi Msafwari labda anazungumzia mambo ya zamani zamani, enzi zenu,
Zamani sana haya zetu sisi
lakini sasa mambo yamebadilika.
Yamebadilika, semaje?
Asema Bi Msafwari huyu mama siku hizi si kama kitambo, wanawake ni wengi mpaka tutongoze wanaume. Ni mwanamke basi ameandika.
Asema mpaka watongoze wanaume.
Naam.
Utakuwa una kasoro gani mpaka wewe watongoza? Maanake ukiwa huna kasoro hubabaiki, lakini ukiwa na kasoro ndio utababaika. Kwa hivyo naona ni vizuri mwanamume atongoze mwanamke, hata mambo yatakuwa mazuri, maanake mwanamume atajivunia, mwanamke atajivunia kwamba alitongozwa.
Haya, kuna Shadrack hapa kutoka Garissa anasema Bi Msafwari, nakubaliana nawe kwamba si sawa mwanamke kutongozwa, maanake nikimtongoza mimi itafika wakati nitakaa nijiulize alinitongoza kwa nini, na itakuwa rahisi kwangu kumwacha na kutongoza yule ambaye nampenda.
Asema nini?
Kwa hivyo itakuwa si ndoa halali.
Kwa hivyo ni vizuri mwanamume
Mno mwanamume atongoze mwenyewe. Asema kubaliana na wewe.
aswa, ni kweli kabisa. Wajua, ndio nakwambia kuna wengi waliotongozwa lakini wamewekwa pembeni. Na mtu akasema huyu alinitongoza na mweka pembeni. Na kuna yule ambaye mtu alimwangalia huyu ndio haswa wangu na akaoa. Kwa hivyo kule kutongoza na kupendana na kukaa pamoja si kwamba mmeoana. Wanaume wanajua, atakucheka, atakuangalia huyu hata alinipenda mwenyewe. Nitatafuta yule wangu nitakayemtafuta na nikafanya mambo yote kwao. Ndio nione kama huyu ndio wao.
Tuseme mathalan mtu amemtongoza mwanamume na wakaweza kuishi pamoja, wamezaa watoto. Maanake watu wengi hapa wanasema mimi bibi yangu alinitongoza. Lakini kwa kifupi tu Bi Msafwari, uweze kutuelezea familia kama hiyo labda inaishi vipi?
Kama wamependana wanaweza kuwa wamependana, lakini ni ile tu kwamba kwa kweli utajisikia vizuri kama utakuwa umetongozwa than kusema kwamba ati wewe ndio ulitongoza. Maanake si desturi zetu, si mila na desturi. Watu tumezoea wasichana kutongozwa na wasichana waolewe, lakini haya ya kutongoza tuyaona sasa hata kina mama watu wazima kama mimi wakaenda kutongoza vijana wadogo. Sasa nauliza kama lile kwa mfano kama ni mwanao utasikiaje? Kwa hivyo mimi naona ni vyema hata kama itawezekana mwanamume akatongoze mwanamke, hata kama mko na Kienglish cha namna gani, lakini ni vizuri mwanamume akaweze kutongoza mwanamke.
Nasema upande wa familia tu uweze kutuelezea labda bibi huyo atakuwa mke wa aina gani kwa yule mwanamume wakati watakapokuwa wameoana, wa kutongoza mume.
Huyu wa kutongoza mwenyewe. Wajua sasa jambo la kwanza ni huyu bwana naye afikirie ni mahali gani walipokutana na yule mwanamke. Ndio hata yule mwanamke akaanza kumtongoza. Mimi sioni mambo yakienda sawa. Lazima kutakuja kwa siku nyingine kukikoseka kitu tu yule bwana atasema jambo la kwanza mimi sikukutongoza, ulinitongoza mwenyewe. Maanake unajua watu wakiona ufikiria dada mambo huenda tu raha kila wakati. Kuna wakati mwingine mambo hubadilika, mtu akaanza kufikiria. Jamani, mwanamke wa kutongozwa na mume ni mzuri, pia mwanamke huyo hutunzwa.
Kuna mwingine hapa kumalizia Lulu. Hata hiyo nichekesha, asema mwanamume aliumbwa kuwinda, sio kuwindwa.
Sasa hapo si unaona amenena kabisa.
Naam.
Ni yeye awinde, lakini si awindwe. Awinde kabisa na mishale yote awe nayo.
Labda maoni yako labda ya mwisho kwa wanawake ambao wana tabia kama hii, maanake tunaarifiwa ni
Mimi ningependa kuwaelezea wanawake wenye tabia kama hizi wakaweze kutulia, na mtu pia hata kama nuko kutongozwa usiwe rahisi. Leo tu umeambiwa I love you, kesho basi utakwenda kuangalia ana sofa set, ana jiko, ana kitanda cha aina gani. Ni tabia mbaya. Chukua wakati, mbabaishe kidogo, msumbue, si kusumbua kubaya, kule kusumbua kwa kimahaba, mpaka huyu bwana atasema kweli yule mke anajua kustamili. Lakini si kwamba leo ukishaambiwa I love you basi ndo unamwambia unajua kule kwetu nyumba ya mamangu imebomoka, msingi watakikana, oh sijui na sasa huyu bwana atasema ni kuoa huko ama ni neno. Kupendana ni watu wa, yani msomane mpaka hata mtu akija akikiona huyu nikimuoa kesho atakuwa ni mwanamke hana mambo mengi. Lakini kama utakuwa wewe waelezea shida zako zote kwa siku moja, bwana atakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo tusiwe watu wa kufuata vile ambavyo viko ama wa kuombaomba, tupendane na tuangaliane tabia jamani. Na usifikirie kwamba ni rahisi. Kota ya maisha yako huko kwenu nyumbani, 3/4 ni wewe na mme wako. Kwa hivyo si kitu cha kukata tamaa tu haraka ile kwamba hujui waelekea wapi, ni jambo la kuchukua muda.
Naam, bila shaka shukran sana Bi Msafwari. Raha kuwa nawe studio, maanake unaweza kutueleza kutoka upande wa mama, maanake wewe mwenyewe umepitia mengi, umekula chumvi kiasi.
Kabisa kabisa.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kupata mawili matatu kulingana na ushauri wa Bi Msafwari, tukiwa tunagusia swala kuhusiana na je, ni sawa mwanamke kutongoza mwanamke? Usikose kujumuika nasi basi kila Jumamosi kwenye Nipashe Weekend, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala tofauti tofauti ambao unaweza pia wewe kutuelekeza, utueleze, je, ungependa Bi Joyce Msafwari aangazie swala lipi?
Kumbuka nambari yetu ya kuwasiliana nayo ni 2442, na kwa wale wanaoweza kuingia kwenye mtandao ni @CitizenNipashe, ikiwa ni mtandao wa Twitter. Mtazamaji, tutapumzika kidogo kisha tuendelea na